Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Baada ya kuandamwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kilitokea siku ya jana, ambapo tuliona baadhi ya video na picha mbalimbali za mwanadada Nandy zikisambaa kwa kasi sana, yeye na Billnass wakifanya yao chumbani, huku watu wengi wakionekana kumtupia lawama nyingi sana Nandy, kwani yeye ndiye alikuwa akirekodi video ile. Kutokana na skendo hiyo chafu, wachekeshaji maarufu katika mitandao ya Instagram, namzungumzia mkali wenu na kina Dulivani, wametoa skini mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusisha tukio hilo ambalo lilitokea ile siku ya jana, jambo ambalo lilifanya tukio hilo lizidi kusambaa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Na baada ya issue kusambaa kwa kasi sana, hali ya Nandy yasemekana kwamba sio sawa mpaka sasa hivi. Katika ukurasa wake wa Instagram, Nandy aliomba msamaha na kusema kwamba napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba sana radhi sana sana familia yangu, ndugu zangu, mashabiki wangu na serikali kwa kilichotokea. Bado siko sawa, naomba mniombee uzima. So kilichojiri ndo hicho, na Nandy kaomba msamaha kwa mashabiki zake, kwani watu wengi wamekuwa wakimwandama sana katika mtandao wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii pia. Vipi upande wako, na una lipi la kukomenti kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakifanya matukio kama haya na kujirekodi kabisa? Wewe unafikiri ni sawa au sio sawa? Achia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel. Hii hapa ni News TV na ulikuwa nami Alex Santu, and this is how we sign out.